Yes, mjambo wandugu wapendwa, habari yenu kule kote ambapo mnapokuwa kabisa, tukipiga bravo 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 FARDC FARDC eloko ya makasi. Mimi nakuwa fana wa match ya ekipe yenye napiga, mimi sikwake fana ya ekipe yenye banapiga. Ningekuwa fana ya ekipe yenye banapiga, c'est du mal pour moi vraiment. Mimi nakuwa fana ya mwenye alipiga. Ndio maana mie kabisa niko tu ule ule Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Sir Ami. Antuka tunakusalimia dada, na tunashukuru kuona uliona kabisa salamu zetu na umetujibu, umetuambia kama nimeona salamu zimefika. Kweli nimesalimia dada Angelique Chibalonza. Mahali pote unapokuwa hapo mjini Bukavu, tunasema jambo kwako ndugu yangu kabisa, wakufa na kuzikana. Mimi ni wako kabisa hapa kwenye mikrofoni ya Holly Officiel number 1. Kuna mwingine ambaye anatuambia ya kwamba tumsalimie huko Mbarara. Hapo Mbarara Uganda tunasema good night, ni good night parce Waganda wanasema Kiingereza. I need you so much my friend. See you tomorrow. See you tomorrow. Kolomboka anasema angli. Antuka ninakuambia ya kwamba roho yangu ni pamoja nawe, wewe ambao umekuwa pamoja nami kwa muda huu, ukikaa chonjo kusikiliza habari zetu za magharibi. Ni moto moya, moto moya kabisa, ni samaki ya moshi. Yaani nikwambie wale ambao wanapenda samaki ya moshi Bukavu, pale kusoko ya Kadutu, wale wamama wote ambao wanachuruza samaki, Kolomboka anawasalimu nyote pale msoko ya Kadutu. Mama ya samaki ya moshi, nimewasalimu kabisa, nyinyi ni wamoja kabisa ambao mumesoutenir Kolomboka kwa kuendelea mbele kabisa hapo mjini Bukavu. Aha, wengine wanasema niwape namba zangu za simu, lakini kwa siku hizi nimefunga kwanza namba za simu ya WhatsApp ili kwamba msije mkaletea kasheshe, ila yule ambaye ni wangu wa kuroho wangu ambaye kabisa anipendaye na mimi nimpendaye, ule ambaye ni mmoja wangu ndani ya roho kabisa, nitampa namba. Lakini yule ambaye ni mjinga ambaye anatafuta kumuangamiza ama kumfanyia kibaya Kolomboka, yeye mwenyewe atadumbukia ndani ya shimo hile. Maana mimi Biblia inasema ya kwamba wale ambao wanakupangia njama wakikuchimbia shimo ni wao ambao wataingia ndani ya shimo hile. Dans l'application de cette parole, de ces paroles là, et puis mimi nakwambia kama ni wewe ndio utaingia mwa ile shimo ambao kuna mchimbia Kolomboka. Mimi niko samaki ambaye inakuwa baharini ikitereza, unataka kumkamata yeye ametereza. Mimi siko Osama bin Laden, mimi niko Kolomboka. Huyu ni mtoto wa Warega, huyu ni mtoto mrega kabisa wa ndani kabisa, nikiwa hapa kwenye mjini wa Goma. Unitafute ukitaka. Mwingine ananiambia Kolomboka, wewe usikie boga, mbona hawa wajinga watakutafuta? Naambia siku yako ikifika, hata uingie chini ya kitanda, uingie chini, ujichimbie shimo, itakufika tu. Ila leo nimeshukuru sana kuona FARDC. FARDC eloko ya makasi ebeti monguna 3 fois 5 3 eloko ya makasi ebeti monguna 3 fois 5. Mpona nini nayembi nzembo wana? Nayembi nzembo wana mpona kosepela oyo FARDC esali. Soki bosali eloko ya makasi, soki bosali eloko ya bien, Kolomboka akosepela. Ngai na Bandeko na ngai nyonso toza awa elongo na mosala, tolobi vraiment courage, courage, courage. FARDC eloko ya makasi. Tolobi oyo bosali eza kabisa ndeko na ngai, eza kabisa biloko ya bien kabisa. Eza biloko ya bien. Unajua balifanya nini FARDC huku Walikale? Balipika shenzi, bakalunguza avion ambayo ilikuwa inaleta vifaa vya vita. Balilunguza ile ndege, ililunguzwa kabisa, ile ambayo tulikuwa tunamwambia inamaliza wakati iko inaleta waaskari, inaleta na vifaa vingine vya vita kabisa, imepata cha mtema kuni. Walikuwa wanadhani kama tous les jours c'est dimanche, mais nakwambia kama tous les jours c'est pas dimanche. Et c'est pourquoi aujourd'hui frappe sur frappe kabisa ya FARDC, vous rencontrez dans votre hein? Mi nakwambia kama bisodo bana wapika kabisa kunani kufasi yao kabisa, mali ambapo walikuwa wamejichunga vizuri sana kabisa, wakichunga doria yao vizuri. Huyu ni Kolomboka na kupatia habari moja moja kabisa, ndugu yangu, usikate tamaa. Kolomboka nakwambia kama FARDC iko eloko ya makasi na inafanya kazi hapa Walikale kwa leo, pamoja na WAZALENDO ambao kabisa wanaendelea kuchoma shenzi. Yani nikwambie kama wamekuwa kama makaku. Yani unaona jinsi makaku inakuwaka wakati inachomewa, ni vile wa askari wa M23 RDF ambao wamekuja kabisa wakichomwa. Ilikuwa ikikuwa kabisa ni petit porteur ambao iko na H4GFA ndio namba yayo, na ilikuwa ni petit porteur ambayo ilikuwa imeleta, ilikuwa ina porte ma biloko ya vita, ilikuwa inaleta mabitu ya vita, donc ni kusema machakula, mabiskuit, ilikuwa inaleta mai, ilikuwa inaleta mateni, nouveau teni za FARDC, ilikuwa inaleta mabom, bom, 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 magrenade, ilikuwa inaleta vitu vya mingi sana, na ilikuwa mo 45 personnes ambao kabisa walikuwa wakiwa hapa na wote wamechomewa ndani. Yani kama vile ilivyofanyika kama kawaida yao, walikuwa wanakuya wanajua kama watashuka hapa ku aerodrome ya Walikale hapa ambapo inaitwa Kigoma. Ni hapa ambapo kabisa walikuwa wanajua kama wanakuja kushuka, kumbe wanawashushia vitu. Kifo kinamletaka mulijile mulijile mulijileta, atukubai atukubai atukubaita, mulijile mulijile mulijileta. Kinini kile kinavimba pale, ah, mwana mama nilizaliwaka vile. Ele baneta levimbo levimbo levimbo, eh? Mina salimia watu wote ambao wanakuwa pale ku Essence Major vangu, nikisalimia groupe ya wachezaji wa soka hawa wanaita wa Tout Petit. Tout Petit. Nikisalimia Mulengeza, watu wa Mulengeza wote nikiwaambia tunawapenda. Ikiwa uko mtoto wa Mulengeza niandikie tu yes, niko mtu wa Mulengeza. Na hapa nitakusalimu tena mara tano kabisa. Na ukiwa uko mwanafunzi kunyanja, pale kunyanja pale. Ukiwa kunyanja primaire, ukiwa kunyanja secondaire, uniambie tu, uniambie bwana Kolomboka niko kunyanja, na mimi nitakwambia bwana ni sawa. Wala ukiwa mwanafunzi kuozaire ama kumwanzo wala kuelimu, Kumwanzo, kuelimu, kunyanja, nataka muisalimie banafunzi yote ku Institut Nyanja, Institut Elimu na Epe Mwanzo, na wote nataka munisalimie. Kama baba Ni Sapa ndio angali na kwaka directeur wa EP, moi je ne sais pas, mutaniambia pale Kuseneka hapa kabisa. Nimewasalimu nyote Kuseneka Bukavu. Watu wa Kuseneka wanasema jamaa hapa kabisa nimekusalimu wewe ndugu unayenijua na wewe usiyenijua. Wewe mbona unayenipenda, I love you, love you so much. We love toujours kabisa. We love, I love you so much, I love you so much kabisa. Na hapa kabisa nimekupatia kabisa jambo mahali pote unapokuwa. Aha. Nikikwambia tu wewe ambao unaikala kwa kuchunga kwamba wengine wafe wewe ufurahi, na mimi nakwambia kama sivyo. Warega wote wameshimama wakisema ya kwamba wanataka kupigania barabara yao ama nchi yao, ili kwamba wapate kushimamisha yote inayokuwa ndani ya udongo univer na wapi pote, ili kwamba wapate kupigana. Hawa ni Warega wa Pangi na hawa ni Warega wa Mwenga ambao wameshimama kwa kishindo wakimuita Kimbilikiti ili kwamba apate kuwasaidia kuwapigania vita hivi kabisa. Na haba nakwambia kama mwaole emayo emayo. Acha nikwambie, siku moja nilifika Nigeria nikakutana na watu ambao wako wanasema Kirega Nigeria. Nikajiuliza sasa hawa wandugu ambao wanasema Kirega ni wandugu gani? Nilipoingia katikati yao nikaona asili yao ni moja na Kirega na Warega na Wabembe. Nikasema Mungu wangu, mbona naona wandugu zangu mali hapa? Niliposema nikawasalimu katika lugha ya Kirega, wakanijibu wakasema wewe ni nani? Nikamwambia mimi Mkongomani. Wao wakaniambia mimi Mnigeria. Kwa nini lugha zetu zimekutana? Nikasema wow, hapa kabisa sijui. Nikasema nitauliza wazee. Sasa wazee munijibu. Burega na wa Nigeria ni kitu gani kinakuwa katikati? Sababu ninaona watu wote ambao wanakuwa Nigeria huko ninawasalimu, hao ambao wanakuwa huko ngambo wanaita kwangu Nigeria, wandugu hivi wamesikia kabisa, wamejua Kolomboka ule amesema huku kwangu nawaambia, mwaole, nao wananiambia nini? Wanasema ye. Kwangu antuka nawaambia watu wote wa huko Nigeria kwangu ninawasalimu, na wakongomani wote ambao wanakuwa huko kwangu ninawasalimu huko ngambo za Nigeria. Yaani nikwambie tu kama tunaenda huko kote tukiwaambia, yani salamu zetu zimefika huko. Lakini wazee munijibu, sisi Warega na wale wa Nigeria wa kwangu tunasema lugha inakamatana. Sasa nasema tunakufa nini pamoja nao? Tunakuwa na liaison gani nao? Mtanijibu watu wa Pangi, Warega wa Pangi, Warega wa Mwenga, mtanijibu mniambie ni kitu gani kinakuwa katikati yetu na hawa watu hapa, maana ilinichanganyikisha akili. Aha, tunaenda sasa kwa uwanja wa vita. Hivi najua wengine wanaweza kuniuliza sasa hapa ndio nakiulizia hivi vitu. Ndugu zangu, hapa ndio mimi naoneaka. Hapa ndio mimi nasemea kweli yote, maana mimi ni mpasuaji wa ukweli. Yaani sina uoga wa mtu, nitakwambia tu ukweli. Wa M23 washavimba make wakisikia tu Kolomboka naingia ku mikrofoni wanavimba. Maana mimi ninataka niwavimbishe roho, niwavimbishe. Basi kila ni opinion yangu. Haiko kila mtu anapendaka benye nyie mnapenda, hapana. Tuko hapa, nous sommes des opposants de M23 AFC Rwanda. Hapana AFC Congo, na AFC Congo ibao haiko. Niko nakupiga na kakinya. Mimi najua Kinyarwanda bandugu zangu. Mimi najua sababu niliishi nao. Na wajua vizuri sana hawa wa vichuchu. Antuka, najua hiyo lugha yao. Sababu hiyo wakisema kwa lugha yao ninawasikia. Na hapa hawawezi wakanifanya kitu kabisa. Maana mimi ninajua kabisa kile ambacho wanachokifanya chote.
Na wamejidanganya sababu Kongo haiwezi kajigawanya kabisa. Siku moja nilikuwa nikiongea na mtu mmoja ambaye ni mtoto wa Mwami Musinga, akaniambia historia yote, nikalia, nikasema wa kumbe mnajua ukweli, lakini ukweli mnauficha. Yaani wanataka wakamate nord sud ya Kongo ili kwamba waifanye kuwa territoire rwandaise, lakini haitakuwaka hata siku moja na haitawezekanaka hata siku moja. Acha nikwambie kama tu FARDC imepiga ndege ya M23 huko Walikale na imebomoa kabisa nafasi yote ya ndege ambapo inaposhukia kiwanja cha ndege, imebomoa bomoa kabisa, ni mametre kama 5 metre au profond kabisa, imebomoa bomoa. Ni kusema ya kwamba tutakapokamata tutajenga tena, tunayo pesa, tunayo pesa kabisa. Ndege hii imeisha kabisa, imekufa yote kabisa, sans reparation. Ni kusema ya kwamba na vifaa vyote vilivyokuwa ndani vyote vimeungua na watu waliokuwa ndani wameungua. Yaani imepigwa baada ya reparation ya atterrissage plutôt, pardon, baada ya atterrissage walipita na ipiga kabisa kibomu kimoja, na hapa yote sababu ilikuwa ikiwa walikuwa hawajafungua hata milango, na ilishuka tu na drone ile ikafika ikaibomoa mara moja, na pilote na wote walikuwa ndani wote wamefariki kiasi kikubwa. Ndugu yangu mpendwa, nikikwambia kama FARDC eloko ya makasi ngambo ya Walikale wanaendelea kujipanga vizuri sana pamoja na wazalendo hapa kabisa wanaendelea kufanya kazi wote kwa pamoja. Nikikwambia tu kama huku ngambo ya Est du Congo ama Sud Kivu, nikikwambia kama tu hapa Katana tena leo masasi ililia kwa saa za mchana na M23 inapata cha mtema kuni. Hata wameanduka kwenye ubao chao cha groupe WhatsApp yao, wameandika ya kwamba wamepatwa na shida ya wazalendo ambao walipiga ngome zao kabisa kiasi kikubwa. Nikwambie tu kama Lawrence Kenyuka amelia, amesema ya kwamba perte imekuwa perte kabisa, wamepoteza wengi sana. Na hapa kabisa nikwambie tu kama tunaendelea kabisa kufuatilia mambo usiku kama vile mchana. Usitoe ushingi yako ama usitoe shindano chako kwenye Josue hapa kwenye Holly Officiel plutôt, usitoe mkono wako hapa kwenye Holly Officiel. Kama ni mara yako ya kwanza, fanya tu subscribe kabisa, ni nzuri. Na kama umekuwa kawaida, basi acha nikwambie tu ponda like, useme nimependa, j'aime ça, na uponde kale kamkono kakufanya okay, itakuwa mzuri. Tuandikie message yako kama uko pamoja nasi, na nimekwambia ikiwa umesomea kunyanja ama kumwanzo kuelimu, basi siseme kuodari. Watu wa kuodari wanasema kwa nini sisi hautuambie sisi watu wa kuodari? Mimi nasema tu kunyanja, kuelimu na kuepe mwanzo, utusalimie basi. Tuambie tukolomboka hapa ndio kwenye nilisomea. Ikiwa hata umekuwa mzee nilisomea pale, sema tu nilisomea hapo bwana, na hapa itakuwa mzuri sana kabisa. Mimi ni mmoja wenu hapa mjini Bukavu. Mimi ni mtoto wa Beke kabisa, eh? Mtoto wa Mbeke hapa hapa Major Vangu kabisa, mtoto wa kwanza hapa Major Vangu. Mimi ni mtoto wa kwanza, mzaliwa wa kwanza wa Major Vangu. Akoloboka ametupiga 1-0. Na tukaa kuna shida kabisa wa ndugu zangu, eh? Nimewapa 1-0. Naipenda sana muungano, ninapenda muungano bwana. Wewe unapenda nini? Bukavu Dawa ama Bilombe? Mimi napenda muungano sana hapa kabisa. Ai ai ai, muungano ekipe yangu ile kabisa, bleu blanc. Wewe unapenda nini? Unapenda Bukavu Dawa noir blanc? Ah, mimi sipendi kabisa kiomboombo. Mimi napenda bleu blanc.
Ile iko rangi ya mbinguni ile kabisa. Watoto wa mbingu, nasema jambo kwenu Warega wote na Wamushi, Wanyanga, Wakusu, Wabembe, wanani wote. Wabembe waliniandikia wanasema Kibembe na Kirega wote ni moja. Ndiyo, ile ni moja kabisa. Mnajua kama sisi tuko wakubwa wenu. Wabembe ni wa petit frere. Hawa tunawaambia ni nyinyi mko wadogo. Tunapiga kofi kukichwa nyinyi wadogo.